Chochote, hata habari za asubuhi hazipo.
Mwanangu, mbona siku nyingi? Ah, sasa siku hiyo walivyonipigia simu, kwa hiyo umeshasikia Jaki na Shedi walivyopanga? Naambia ah, wamepanga wao, lakini sio mimi. Alafu mimi hivyo vitu kwangu havitokuwepo.
Na alikuuliza hivi ajue kama Shedi ana share pale au vipi, si ndio hivyo?
Kama angekuwa na share, kwani wakati sisi tunagaiwa vile, wenyewe walikuwa wananania, wanajua. Sija kitu waliamua kuumbia, sasa tuna roho mbaya. Tena wangekuwa wanagawa wao, inawezekana wangenyamaza, lakini sisi hatuna roho mbaya. Sisi tuna roho mbaya.
Mwenzangu, vya dunia, maana mnajiulizaga baba aliviacha, mama akaviacha, je, sisi tutaenda navyo wapi?
Yeye angekupo yeye na watoto wake, yaani yeye ndo angekupo mama tuseme.
Tena nyie ndio mngekuwa watoto wa pili, mngekuwa kama mbwa, usingeonekana. Mshukuru nyie pale mlihesabika kama watoto wa kwanza.
Mama tu akili zake waga sio nzuri.
Hmm?
Mama akili zake ndio huwa sio nzuri. Mama Shedi.
Hapana,
Kwanza yeye anajua kwamba watu hawampendi.
analitambua na sio kwamba ampendi, ampendi kwa sababu ya tabia yake vibaya.
Yaani walimchukiaga yeye, unajua mpaka na watoto wake. Hamna mtu anauliziaga Shedi na nani. Sababu hata vile viwanja Bahati na Shedi na Jaki. Jaki ndo akasema ah, mimi sioni hata umuhimu wa kukaa, hawa ni ndugu zetu. Unaona? Sasa yeye anajifanya kwamba anajizima data.
Unalala vibaya we, saizi ndio nakumbuka kujifunika.
Ila jamani, usiku nimeota ndoto za ajabu.
Mm.
Sizielewi. Kwenye, yani nimedumbukia kwenye lishimo nikawa naomba watu, naombeni mnitoe, naombeni mnitoe. Hamna hata ananitoa. Ghafla nikasikia kitu kimekuja kimenitoa kule kwenye shimo to. Ikanishangaa, asante Mungu. Nikawa naendelea mbele. Nikienda mbele kule nakuta mashimo yani ya maji makubwa, sina njia ya kupita. Sina njia ya kupita. Sema ni nini? Mungu nisaidie jamani. Nimeingia kwenye lijumba hilo la ajabu. Yaani hilo jumba sasa ni huko mlango wa mbele, yaani mjumba una milango minne, lakini sina sehemu ya kupita.